Of course ngoma ya AYRA Starr Heaven Baby inafanya vizuri kwenye all platform na imekuwa trending kwenye dunia, yani around the world watu wameipokea kwa kishindo. The way it sound, the melody, kila kitu, maandishi, ujumbe. Sasa nadhani dada zangu pia wana kitu cha kujifunza, wana kitu cha kujifunza kwenye record label ya Mavin. Unajua Mavin bana pale Don Jazzy alichokifanya ni kwamba ana kundi la wasanii wake, kwa sababu tayari ameshauza share, yeye ana kama share 20 kitu kama hicho. Ana kundi la wasanii, lakini kapewa kazi ya kuwasimamia wasanii. Yaani hata kama washikaji wamenunua share, lakini wao wamempa kazi ile ile ya kusimamia, yeye ndo ata manage. Ana kundi la wasanii wake, kuna Rema pale ndani, kuna AYRA Starr na kuna wasanii wengine. Ukiachana na kundi la wasanii, Don Jazzy pia ana kundi mara mbili ya wasanii ambao au vijana kazi yao ni uandishi tu, yani talent, yani washikaji kazi yao ni talent ya kuandika ngoma. Kazi yao wakiamka asubuhi, wakiamka ni kutafuta melody kali, ni kuandika. Studio za Mavin ziko pale, kazi yao ni kuandika ngoma. Sio nipata vizuri. Kwa hiyo akishaandika ngoma, ngoma hii ni kali, anarekodi kila kitu, watu wanasikiliza, sema ngoma hii inamfaa AYRA Starr, ngoma hii inamfaa Rema, ngoma hii inamfaa msanii fulani, kwa sababu pale pia Mavin kuna wasanii wengine tofauti tofauti. So wanakuwa hivyo. Au wameajiriwa pale kwenye record label, wameajiriwa pale, yani wanakula mishahara yao, wanakula vizuri, ni wanyamwezi, wanaishi vizuri, maisha yao wanakwenda, wana drive magari makali, au ni waandishi tu wa mziki. Na ndio maana unakuta kila siku lazima ile label wasanii wake watoe ngoma kali, kwa sababu kuna waandishi zaidi ya 30. Ukitazama wakati jamaa ana introduce Mavin, alikuwa anaonyesha wasanii ambao anawasimamia, lakini pia meza ya waandishi, yani waandishi zaidi ya watu 30. Sasa kuna kitu cha kujifunza kwa dada zangu hapa kwa AYRA Starr, Nandy, Phina, msanii mwingine nani by the say, kina nani mwingine, msanii mwingine ambaye namjua, Zuchu anaandika mwenyewe of course. Nandy, Phina, mwingine nani, wasanii wote wa kike. Kama una uwezo usipende pende kubadilisha waandishi. Alafu kuna kesi hizi za waandishi ya mwalipi. Even Jay Melody alilalamika kwamba kuacha kumwandikia Nandy ngoma ni kwa sababu Nandy hakuwa anamlipa, hakuwa anapata, basi sasa sio malipo, hata ile ku appreciate Nandy alikuwa afanyi hivyo. Lakini kupata picha yale magoma yale ambayo Jay Melody anayaimba sasa hivi ama yamemfanya trend, ingekuwa Nandy labda angekuwa anaenda sana na Jay Melody, zile ngoma zilikuwa za kwake na ingekuwa one of the best mwanamke ambaye anafanya vizuri hapa Tanzania. Lakini sisi tumekuwa mambo ya janja janja, yani ukishaandika ngoma moja kali unapotea huku unapotea kule unapotea huku unapotea kule, humalizani na mtu vizuri. Tengeneza mahusiano mazuri, kwa sababu wewe muziki wako unaendelea kufanyika, muziki wako unaendelea kufanyika. Mlipe mtu vizuri, fanya naye kazi, anapata time naye mwandishi anakuandikia ngoma nyingi nyingi. Kwa unakuta mpaka unafanya promotion ya ngoma yako nyingine, unakuja unakuta mtunzi ana ngoma hata 4 kasha record. Una studio yako mshaandaa, anafanya ngoma, mabiti ngoma. Wewe ukija unasikiliza unasema bwana round hii ngoma ndo kali. Katika ngoma 4 hizi mbili ndo kali. Unachukua unaondoka nazo. Huwezi kuferi. Lakini sasa wewe unakuwa mtu wa kubadilisha badilisha visirani kwamba mimi ni star bana wewe. Wewe umeniandikia mimi, sikulipi. Kesho na kesho kutwa anamtafuta mwingine anakuandikia. Hapana, huwezi kuwa na test ile moja. Lakini all days utamsikia AYRA Starr yuko vile vile kwa sababu mwandishi wake ama waandishi wake ni wale wale. Kwa hiyo umemjua AYRA Starr anapenda nini, ana flow vipi. So kina Phina. Phina, you know my brother Hamadai. Mwandishi mzuri sana kwa Phina pale. Najua magoma kadhaa kayaandika pale. Nipe nyonyo na vitu kama hivyo. Mnataka mtoe shout out au mwape shout out kwa hao washikaji. Kwa bwana hawa washikaji wanafanya vizuri. Sasa sisi tumezoea wasanii, yani tumezoea janja janja. Sasa nyie ndio mnapangukia hapo. Yaani ukiwa umechelewa ngoma na mtu, ukaona umeenda naye vizuri mjini, ngoma yake ikakubalika, mng'ang'anie yule mtu kwa sababu yule pia ni msanii tu. Tofauti ni kwamba yuko nyuma ya kamera, lakini pia the same ni msanii. Appreciate kile ambacho anakifanya. Toa appreciate kwa audience. So.
So nikimtaja nini atapata fans na vitu kama- Man, unawapoteza sababu mtu anasema nakuandikia ngoma kali, unapata hela, unafanya shows, hapo mwisho wa siku mimi sipati chochote. Unakuta mtu anadaiwa kodi 50,000 kwa mwandishi anadaiwa kodi 50,000. Ataanzaje, atakaje kuandikia ngoma yeye? Tengeneza mtu mazingira mazuri, ushaje sasa unafanya kazi nzuri na yeye. Mmebondi, anajua kile ambacho unakitaka. Ametengeneza kazi ambayo mashabiki wanaipenda. Mtakuja kuwaonaga tu wakina AYRA Starr wanafanya vizuri kwa sababu tu mmeshindwa, mmechelewa kujua nini cha kufanya.